Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia ndoto 15 uliyemwamini ni rafiki, kumbe ni adui mkubwa wa maisha yako. Kusoma kitabu cha Mithali 27:6 nakwambia, jeraha utiwayo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Kubusu kwa adui ni kwingi sana. Unakuta ni mtu ni rafiki, lakini kumbe ni adui, anajifanya kukubusu, lakini kumbe anataka kukuangamiza, kama Yuda Iskarioti alivyomfanyia Yesu Kristo. Lakini pia wale watu ambao walikuwa karibu na Daniel walivyoweza kumchanganya na kuja kumharibia, au Delila kwa Samson. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwamba adui wa nyumbani kwako, adui yako ni wale wa nyumbani kwako. Ina maana hii inakuonyesha kwamba yule mtu ambaye ni rafiki unamwona, kumbe ndo adui mkubwa anayetaka kuteketeza maisha yako. Unapoota ndoto hizi 15, anza kuchunguza wale watu ambao umewaona kwenye ndoto, lakini pia chunguza watu wako wa karibu, usije ukawa unawaamini watu kirahisi, mwisho unakuja kuangamia. Ndoto ya kwanza unapoota, mara nyingi rafiki anakufanyia kitu kibaya ndotoni. Lese anakupiga, lese anakuibia na kutapea, anafanya vitu ambavyo kihalisia kwenye ulimwengu wa mwili huwa hakufanyii, lakini linapokuja swala la ndotoni, unashangaa yule yule rafiki unayemjua kabisa anakufanyia kitu kibaya, labda anakumwagia maji machafu, labda anakupeleka kwenye yaani anafanya vituko. Ukiona hivyo, ina maana Mungu anakuwa anakuonya juu ya yule mtu, kwa sababu utashangaa unamuona kihalisia ni mtu safi kimwili, lakini kiroho ni mtu mbaya. Ndio maana kipindi kile kwenye maandiko matakatifu Samueli akiwa anamlilia Sauli, lakini Mungu anamwambiaje kwamba mimi Mungu siangalii jinsi nyewe wanadamu mwangaliavyo, nyewe mnaangalia sura, lakini mimi nachunguza mioyo na kujaribu viuno. Lakini ndoto ya pili unapoota amekununia, unashangaa ni rafiki yako, ni kwenye ndoto unashangaa amekununia. Ishara ya kununa ina maana ni ishara ya kupinga, ni ishara ya kwenda kinyume na yale makubaliano, ni ishara ya kutokuwa na furaha juu yako, lakini pia ni ishara ya kuona kama anawaza mabaya juu yako, kwa sababu mtu anayekununia ina maana hakupendi. Hata kama kwenye ulimwengu wa mwili unaona anakupenda, lakini kwenye ulimwengu wa roho jua huyo mtu ni wa kwanza kuchunguza, lakini kwanza kuwa mbali naye. Lakini tatu, unashangaa anakusingizia au anakushtaki. Ni ndotoni unashangaa anakushtaki, labda ni boss kazini, labda ni kwa wazazi wako, labda ni kwa mume wako, mke wako, au ni kwa kaka yako, au ni kwa marafiki zake, au ni kwa watu wote. Kwenye ndoto unashangaa ni kama anakusingizia kitu umefanya hujafanya, au anakushtaki. Ukiona ni hivyo, ina maana Mungu anakuwa anakuonya juu ya yule mtu kwamba si mtu sahihi, hata kama kwenye ulimwengu wa mwili unamuona ni mtu sahihi. Lakini nne, unashangaa unapoona anakuibia mali yako, Na anakana. Ushawahi kuona ndotoni ni rafiki anakuibia, lakini pia anakana, mimi sijachukua, na wewe ulimuona kabisa anachukua kitu, labda ni gari, labda ni pesa yako, labda ni daftari lako, labda ni kalamu yako, chochote kile ndotoni, au ni mpenzi wako, unashangaa anampeleka, lakini baadaye unashangaa sasa ukimuuliza anakana kabisa ndotoni. Ukiona hivyo, ina maana ni mpango wa adui. Sasa yule rafiki yako anataka kuchukua advantage kwenye maisha yako. Kuna kitu anataka akuibie, kuna kitu anataka akuharibie, kuna kitu anataka akutapeli. Lakini tano, unashangaa anapoonekana anakushauri mambo mabaya ndotoni. Je, ulishawahi kuona adui yako anakushauri mambo mabaya? Labda mwende kwa waganga, labda mkatapeli, au mkaende disco, au mkanywe pombe, au mkaende kuzini, au mkafanya chochote kile ndotoni ambacho anakuelekeza kisicho sahihi. Ukiwa na rafiki yako unashangaa ndotoni anakuelekeza kitu kisichofaa, ina maana ni adui ambaye Anajifanya rafiki na Mungu anakuwa anakuonesha sura halisi ya yule mtu. Lakini ndoto ya sita, unapoota anakuonea wivu ndotoni, labda umevaa kitu anaanza kuonea wivu, amekuona na sima anakuonea wivu, amekuona na mpenzi anakuonea wivu, anakuona na kitu fulani anakuonea wivu. Hizo zote ni ishara za adui ambaye anajifanya rafiki kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ni adui mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6:10 hadi 20 anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Lakini ndoto ya saba, unapoota anakupeleka kwa waganga au anakufanyia chale au anakufanyia madawa kwenye ndoto au anakulazimisha kuoga vitu ambavyo hujavielewa, jua ni adui ambaye amejifanya rafiki, ila atake kuvuta kitu kutoka kwako. Atapeli nyota yako, atapeli baraka zako, atapeli mafanikio yako, atapeli ushindi wako, atapeli cheo chako, atapeli ile hatima ya maisha yako. Lakini nani, unapoota anapokea mshahara wako au kitu ambacho kilikuwa ni kwa ajili yako, ni haki yako, labda ni zawadi umeletewa, unashangaa yeye anapokea na hawakupi, au unashangaa ni gari yeye anapokea hakupi, au unashangaa unapokea ni mshahara yeye ndo anayeupokea, au chochote unataka kupewa yeye anakimbilia kukipeleka na kukichukua yeye. Hizo zote ni ishara kwamba ni kwenye ulimwengu wa roho, ina maana anakutapeli. Ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna vitu anafanya vya kuchuma kupokea baraka zako na mafanikio yako. Ina maana amefanya diversion kwamba badala ya simu kuja kwako ya kazi inaenda kwake, badala ya zawadi upate wewe anapata, badala ya mchumba sahihi upate wewe anapata yeye. Ina maana kuna mchezo anakuchezea kwenye ulimwengu wa mwili ambao unakuja kuonyeshwa wazi wazi na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto ya tisa, unapoota kila siku anakufanya mtumwa au anakuendesha ndotoni. Ushawahi kuona ni ndotoni ni rafiki yako kila wakati anakupelekesha, kila wakati anakuendesha, kila wakati anakulazimisha kufanya vitu? Ukiona hivyo unafanywa mtumwa na mtu ndotoni, jua kwenye ulimwengu wa kawaida ina maana kuna vitu amechukua, ukuu wako amechukua, baraka zako amechukua, heshima yako amechukua, cheo chako amechukua, hatima yako amechukua, nyota ya mafanikio na utawala imechukuliwa. Ina maana adui anataka haribu kila kitu chako. Lakini 10, unapoota kila siku au mara kwa mara ni kiongozi wako na anakuamrisha. Ushawahi kuona ndotoni wewe kila wakati wewe ni followers, wewe kila wakati wewe unaongozwa, unapewa madaraka, I mean unapewa majukumu ya kufanya na rafiki yako ambaye unamwona ni rafiki yako. Jua ni kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kuna vitu ameshatengeneza ili kukufanya uwe chini usiwe juu, uwe mkia usiwe kichwa. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 unakuweka wazi kwamba Mungu alishakubarikia akakwambia utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakuwa juu, utakuwa chini, utamiliki na kutawala, utafanikiwa mjini na kijijini. Sasa unapoona ndotoni wewe umekuwa mtumwa, umekuwa chini, umekuwa subordinate, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili utaanza kuporomoka, utaanza kushuka na kuendeshwa. Ina maana adui ambaye ni rafiki yako huyo amekuchezea mchezo kamali. Lakini 11, unapoota kila siku au mara kwa mara anakubeba kwenye baiskeli, yeye ndo anakubeba, yeye ndo anaendesha gari, yeye ndo anaendesha ndege, yeye ndo anaendesha. Ina maana kwenye hatima ya maisha yako yeye ndo ameshikilia usukani wa mwelekeo wa maisha yako. Inawezekana anakushauri vitu visivyofaa, inawezekana anakuingiza kwenye mikataba isiyofaa, inawezekana anakuhusisha kwenye mambo yasiyofaa, ambapo sasa anakufanya wewe kila siku ushike mkia, uendeshwe, utawaliwe, umilikiwe, ukose hatima yako wewe mwenyewe na kuwa kiongozi hapa duniani. Lakini ndoto ya 12, unapoota anakuzamisha baharini, ina maana huyo ni adui ambaye anakutoa kafara ili akuunganishe na jini mahaba, au muda mwingine yeye mwenyewe ndo anakuwa na mambo ya giza ya kutaka kukuunganisha kwenye system za kishirikina ili aanze kuiba mafanikio yako, kuiba ndoa yako, kuiba mahusiano yako, kuiba hatima Na mafanikio na kibali na nyota yako. 13, unapoota anazingirwa na vitu vibaya. Ushawahi kuona wewe kila wakati unamwona yule ni rafiki yako, lakini unamwotea mambo, labda yupo kwenye kinyesi, labda anatembea kwenye maji machafu, anaoga maji machafu, na wewe mwenyewe unashangaa anaenda na wewe kwenye hayo mazingira. Ina maana ni roho ya dhambi na mzingira. Ina maana Mungu akasema kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Kuna uhusiano gani kati ya shetani na Mungu? Lazima uchunguze. Je, yule mtu uliye naye anakushauri vitu sahihi? Je, anakuongoza kwenye njia ya kumpendeza Mungu? Je, anakuunganisha kwenye connection ya utukufu wa Mungu au anataka kukupoteza? Kwa sababu hizo zinakuwa ni ishara za dhambi na maisha yasiyompendeza Mungu. Unachohitaji ni kuchukua hatua ili ujitenge na kitu kisichokupeleka kwenye utukufu wa Mungu. Lakini ndoto ya 14, unapoota anakupitisha kila siku sehemu mbaya, sehemu chafu, labda kwenye majambazi, labda kwenye mapango, kwenye milima, sehemu ambako hamjui mnaelekea wapi. Ina maana ni adui ambaye amekuchukua nafsi yako, anataka kukuendesha, kukupelekesha, kukuharibia na kukupeleka sehemu ambako hautoweza kutoboa na kuwa nyota hapa duniani. Lakini 15 na mwisho, unapoota anakukataza kusali, kuomba, kusoma Biblia, ni mtu ambaye ni mpinzani mkubwa linapokuja kuswala kuomba. Unataka kwenda kanisani anakukataza, unataka kusoma Biblia anakuambia sasa unasoma nini? Acha tu. Unataka kusali anakuambia acha tu, kwani unahangaika nini? Ukiona hivyo, ina maana ni mtu ambaye unamuona ni rafiki, lakini kumbe ni adui mkubwa anayekutenga na imani yako ili angamize maisha yako. Kumbuka, maisha bila sala, maisha bila maombi, maisha bila kuomba na kufunga na kusoma maandiko, ndugu yangu, huwezi ukatoboa. Maisha bila hayo, ina maana ni maisha ambayo utapata majaribu na utaangamia. Ndio maana Yesu mwenyewe akawaambia Yakobo, Petro na Yohana, akawaambia ombeni mkikesha msije mkaingia majaribuni. Sasa ukiona anakukataza, ina maana anataka jaribu lianze kukuandama na yeye aanze kufanya kitu kibaya, au shetani aanze kufanya kitu kibaya kwenye maisha yako. Unapoona rafiki wa hivi, wewe uko naye kwenye ulimwengu wa roho, I mean wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaonekana hivyo, ni mtu wa kuepuka haraka na kumwomba Mungu kila pando lisilopandwa na Bwana ling'olewe, Mathayo 15:13, lakini kuzuia uchawi Hesabu 23:23, lakini pia kusoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 25 na kuwa tayari kusoma Zaburi ya 118:17 ili kila mipango ya adui ikaanguke. Unachotakiwa ni kukataa kila mipango ya adui na kutamka maneno ya baraka na ufungulivu kwenye maisha yako. Na mimi leo dakika hii natamka kwamba kila mipango ya adui inayolenga kukupoteza, kuiba nyota yako, kuiba hatima yako, kuiba mafanikio yako, kuiba ushindi wako, kukutenga na Mungu, na ikataa na kuiangusha dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.